Na wale ambao wanataka usaidizi.
Now, tension is high at Kaptien area in Cherangany constituency, Trans Nzoia County, after a prolonged land tussle between two factions turned ugly when one of the factions stopped a subdivision exercise. The 132-acre land, which was bought by a group of 18 members, has had a prolonged court case that was finalized recently. Documents show that the land was bought and is to be divided among the 18 members. However, one of the beneficiaries mobilized locals to reject the subdivision exercise, causing tension and drama, forcing police to intervene. According to the beneficiary, the subdivision process should be done by Ministry of Lands officials and not a private surveyor.
Reason, kuna watu wanalima hii shamba wanajijua, na kuna mwenye anastahili kugawiwa alime, mwenye shamba sasa. So tukikuja mambo ya kulima tunataka iishe kwanza, sababu mambo imeisha kotini, mambo ya kulima lima no. Tunataka watu, ukilima unalima portion yako.
Namwambia shamba ni ya Daniel Bett. Tukamaliza kwa kotini, nikataka kuja kawa kwa shamba, ndio naona sasa watu wengine nasema hapana gawa, na mimi iko title deed, na huyu nasema hapana gawa, hana chochote, na huyu nasema ni mtoto ya memba yule tulinunua pamoja.
Only we remove violence, we remove uncouth way of talking and pointing fingers at the registered owner like he doesn't exist. I've had people telling him, go away, the land belongs to the government, you are nothing. That is not proper way to talk.
Watu wa Kaptien shida ambayo wako naye ni kwamba tunataka surveyor wa serikali. Surveyor private no. Watu wamekataa surveyor wa private. Hatua ambayo tunachukua kwa sasa ni kwamba already tumeengage surveyor wa kiserikali. County commissioner mwenyewe na governor walitueleza tukuje kwa shamba tuwasubiri.